Kumekuwa na slogan nyingi sana kwa timu za Tanzania zinapokuwa zinacheza michuano ya kimataifa. Wamekuwa na slogan nyingi sana ambazo wanazitumia kutoa hamasa kwa mashabiki ili wafike na kutoa nguvu kwa wachezaji pia ili wawe na morali wanapokuwa wanaenda kucheza katika mechi za kimataifa, hasa zile mechi ambazo zinakuwa zinachezwa uwanja wa nyumbani, yani Taifa Mkapa. Sasa afisa habari wa klabu ya Yanga amefunguka kwamba kuwa slogan ambazo zimekuwa zinawekwa na timu kwa sababu ya mechi fulani, kwa mfano kwa Mkapa hatoki mtu, zinaweza kuleta taharuki kwa wapenzi wa mpira kama matokeo yatakuwa tofauti. And of course Ally Kamwe amefunguka hivyo, na unajua kwamba Mkapa hatoki mtu ni slogan ambayo imewahi kutumiwa na Simba, lakini pia Kamwe amesema kwa upande wa Yanga hawataenda na slogan yoyote kwenye mchezo wao dhidi ya TP Mazembe zaidi ya Super Sunday. Wakati wewe unahisi una boost usajili kwa wachezaji wako, jua unakuza hasira za wapinzani wako. Kwa mfano uwe na slogan ya TP Mazembe, utaamua kwa Mkapa na yeye atakuja na hasira za kutuua. Watu wengi sana wamekuwa wakitumia slogan kuwahamasisha klabu zao, wachezaji, lakini pia mashabiki na vitu kama hivyo. So yeye amesema kwamba kupitia mechi ambayo kuelekea mechi ambayo wanaenda kucheza siku ya Jumapili, hawatatumia slogan yoyote zaidi ya neno Super Sunday. Of course watu wengi sana wamekuja kucomment na kuweka maneno yao kuhusiana na kitu ambacho amekiongea Ally Kamwe. Tunakumbuka kwamba mechi ya mwisho Yanga alipoteza mabao 2-0. Anakuja kucheza mechi ya weekend hapa akiwa nyumbani, and of course anahitaji ushindi ili kujiweka vizuri katika kundi lao ili kuweza kufuzu katika hatua inayofuata. So huyo ni Ally Kamwe ambaye amefunguka kuhusiana na masuala ya slogan kwamba hayana maana yoyote katika mpira mnapokuwa mnacheza nyumbani, zaidi tu unaweza kutia hasira kwa mpinzani wako. Endelea kusubscribe Habari Kwanza kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Chao chao.